Lawama zimeshakuwa nyingi sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa katika kesho siku ya Jumapili katika uwanja wa Meja Isamuhyo almaarufu kama lango la Hormuz ambalo linawapa shida sana wa Marekani. Watu wameshaanza kulaumu kwamba kwa nini Chama anacheza dakika 120, kwa nini siyo nani sijui Libasi Gueye hachoki, kwa nini sijui Ismaili Oliviera Tule hachoki, kwa nini Rushine De Reuck hachoki, kwa nini Kibabage anacheza kwa juhudi, anajitutumua, anacheza dakika 120 bila kuchoka. Sasa wanashinda kuelewa kama watu wako katika malezi bora. Walivyokuwa nyuma mwiko, mchezaji kama Kibabage ukimpa kuku mmoja alikuwa hawezi kumaliza. Chama alikuwa ukimpa kuku mmoja hawezi kumaliza. Pale wamekuja katika malisho mazuri kabisa. Chama ana kwa sasa, kwa taarifa za ndani kabisa, Chama anamaliza kuku wawili wa kilo 5 5. Sasa utamlinganisha yani ule mlo ambaye anakula Chama ule na performance ya uwanjani pale lazima viendane sawa sawa. Nyuma mwiko mtu alikuwa anakula miogo na kachumbari, atakimbia unania, atakimbia umbali mrefu zaidi, eh? Yaani msilalamike kwamba kwa nini Chama anamaliza dakika 120. Kwa nini Chama anakimbia mbio kama swala? Jiangalieni mfuko wenu, kipindi kile mmemsajili Chama, mlikuwa mna uwezo wa kumlisha kuku watatu, mlikuwa mna uwezo wa kumlisha kuku wawili. Nyewe wachezaji wenu imekuwa yani wachezaji wenu wamekuwa kama mashine ya miwa ni. Kama hii hapa mashine ya miwa hii hapa. Ukiweka mua hapa unakamuliwa hapa, mwisho wa siku unatoka bua hapa, ukipiga kibeti umewaka. Wametumika bila kuwa na replacement, bila kuwa na mabadiliko ya wachezaji wa kiwango. Ukiondoa Yanga walikuwa performance ilikuwa nzuri zaidi, alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo Aucho, alikuwepo sijui nani, sijui na David nani, kina Dennis Nkane wale. Timu ilikuwa na performance nzuri, wachezaji walikuwa na quality ya juu, lakini akaondoka Aziz Ki ambaye mimi nilikuwa namfanisha Aziz Ki akiwa Yanga alikuwa yupo kwa yani yupo ana uwezo wa wachezaji watatu, yani anachukua nafasi ya wachezaji watatu. Ukimchukua Khalid Aucho peke yake alikuwa na uwezo wa kukaba nafasi za wachezaji watatu wa Yanga. Kwa hiyo walikuwa wakicheza wachezaji yani automatic walikuwa wanacheza wachezaji 16 uwanjani. Lakini safari hii Yanga mnamtegemea Allan Okello, bwa mdogo tu ambaye akikabwa hana shughuli. Mnamtegemea Max Nzengeli akikabwa anakuwa hoi na mmempa majukumu ya kuzunguka uwanja mzima. Mnamtegemea Mudathir Yahya ambaye tena performance yani ana uwezo wa kucheza mpira lakini hana pumzi ya kupambana ndani ya dakika 120. Tumeona juzi pale. Mnamtegemea Yao Kouassi. Yao Kouassi ndani ya dakika 120 hana uwezo huo hapo. Kwanza chakula kidogo. Msijaji kuhusiana na Chama kukimbia. Mtawapima wachezaji wa klabu ya Simba. Tunataka mjooni na madokta kutoka Kafu muwapima wachezaji wa Simba na mkapima wachezaji wa Yanga. Majibu yatakayotoka yatakuwa na aibu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga dokta anaweza akasema hawa hawafai hata kucheza mpira, kwa afya yao ni tete, hawafai hata kucheza mpira. Sasa itakuwa shida kwenu nyinyi bana, umeelewa? Angalieni wanakula milo mingapi? Je, wana uwezo? Mchezaji wa Yanga ana uwezo wa kumaliza kuku? Ndio swala la msingi hilo. Swala la msingi ndio hilo, ana uwezo wa kumaliza kuku wawili. Mnamjaji Chama. Chama ana uwezo, yani Chama kaenda katika malisho na kwa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umri aliokuwa naye Chama haruhusiwi hata kupiga kura, kwa sababu amerejea katika umri wake wa miaka 17. Nyinyi mnapambana na watu wa miaka 17, kina Anicet Oura, kina Selemani Mwalimu anatimiza miaka 20, eh? Kina Nickson Kibabage ana miaka 12 huyo. Jiangalieni nyinyi hapa kwanza, tengenezeni wigo, yani watengenezeni wachezaji wenu katika masuala ya maakuli. Msiwe kama mashine ya miwa hii hapa. Hii mashine ya miwa inakamua mua mpaka unakuwa bua. Hamna matunzo ya wachezaji. Mchezaji anatoka jasho, lakini kurudisha jasho pale hapati kuku wawili. Wachezaji wa Simba wanakula sana. Wachezaji wa Simba wanakula sana. Ukimzungumzia Chama anakula ni kama nimewambia kuku wawili wala amalizi. Sasa kuku wawili apeleke kwa mchezaji wa Yanga, atamaliza hata kuku wawili hapo? Kwa hiyo yote kina Godi Yanga, nimewasikia sana kina Godi Yanga, kina Famau, mnalalamika mnasema kwamba wachezaji wa Simba wanakunywa maji ya bluu. Si mlisema jezi za Simba zinavuja nyinyi? Si mlisema jezi za Simba zinavuja?
Sasa kama umefua jezi ya Simba ikavuja, nini haya maji yanatoka ya rangi gani? Na ndio maana nimevaa jezi ya blue hapa. Ukifua jezi ya blue, si mlisema inavuja, yatatoka maji ya rangi gani? Sasa haya maji ya rangi ya blue yale ndio wanasababishia watu wanafanya nini Mesia? Wanakunywa. Na nyinyi kunyweni kwenye jezi zenu, wafulie jezi zenu, yale maji yakitoka ya njano wanywe. Mna wasiwasi gani maji ya blue? Eh? Mna wasiwasi maji ya blue? Hakuna soda ya blue, rangi ya blue. Mbona zipo tu? Yaani mna wasiwasi, tayari ameshaingia hofu. Mtakuja katika uwanja wa Jeshi. Na kwa sababu sisi ni wenyeji, lango linakuwa karibu mita 80, lango la kuingia mita 80, na wachezaji wenu wataingia kwa kuruka vichura vichura mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia mavazi. Msimezoea milango mingi mingi, unapita huku unapita huku, mlango mmoja tu unaingia, mlango mmoja tu utaingia mlango mmoja na kutoka mlango mmoja pale. Sisi pale jeshini pale hapavunjwi nazi wala hapamwagi nani upupu pale pale jeshini. No kuingia mtu pale mpaka mpira uchezeke. Umeona JKT alikuwa na mechi yao ya ligi, so mpaka KMC pale, kwa sababu uwanja ule uko specially kwa sababu ya nyinyi. Njooni, yani njooni kwa akili. Njooni. Msio mna wasiwasi kusema kama Chama sio anakimbia dakika 120, mna wasiwasi. Angalieni wachezaji wenu wanakula milo sahihi, viongozi wanalisheni milo sahihi. Na ndio maana tumeweka mashine ya miwa kutoa mfano kwamba unapokamua mua mpaka anatoka bua kabisa, anakuwa kavu, maji yote yamekwisha. Lazima wachezaji wa Yanga lazima wawe lazima wawe jasho lao linapokamuliwa kama mashine ya miwa pale, lazima milo iwe mikubwa. Sasa mchezaji unamlisha unamlisha chips na mayai mawili pale, ataperform vizuri? Unamlisha si miogo na kachumbari, ataperform vizuri? Wachezaji lazima wale washibe, mazoezi magumu, mazoezi magumu. Sasa mchezaji wa Yanga mchukue mchezaji pale, mpeleke katika gym ya klabu ya Simba pale, utasema mtu kashazimia pale. Sasa acheni maneno. Tumeona makelele yamekuwa mengi zaidi, mara waamuzi, tumepambana kwenye waamuzi mpaka amefika waamuzi kutoka nje. Tunataka mpira upande, tunataka ifikie hatua hata Mtibwa naye awe bingwa, tunataka tuangalie hata TRA kina Chobweni nao wawe mabingwa. Ndio maana tunataka waamuzi kutoka nje. Msio na wasiwasi waamuzi, wekeni mpira chini tucheze, na kesho fungukeni. Kesho fungukeni, kitakachowakuta hapo atatoka mtu mmoja baada ya mwingine, yani hata njia ya kwenda Jangwani nani mtapotea siku hiyo. Tunataka kucheza na Simba. Tunataka kucheza na Simba, na ndio maana tunataka waamuzi wageni. Mpira lipigike tu pale. Mtu akidondoka chini mpira uende. Sio filimbi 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 wapi? Tuko kwenye harusi hapa. Ule ni mpira pale. Kazi mwanzo mwisho. Kazi iendelee mwanzo mwisho. Na ndio maana tunawaambia kabisa kesho mje kwa akili. Kesho mje kwa akili. Mje kwa heshima. Lakini vinginevyo mkifunguka tu kama gari bovu, mtakula karibu hata goli 7 ndani ya kipindi cha kwanza. Nazungumza mimi kwa sababu na uhakika na timu yetu. Huwezi kuwa na Libasse Gueye unaiogopa mechi. Huwezi kuwa na Anicet Oura unaogopa mechi. Huwezi kuwa na Ismail Olivera Tule. Ni mtu mmoja ambaye nataka nimuelezee hapa kwenye kipande. Ni beki ambaye ni matata, ni beki ambaye anabadilika kama kinyonga. Akiwa namba 5 anakuwa kama sifa ya zamani ile nani? Stopa yule. George Magele Masatu, kwa watu waliomuona. Akisogea eneo la katikati pale kidogo pale, anabadilika anakuwa kama nani? Kama marehemu Idi Suleiman Meya. Akienda shimo la katikati anakuwa Fiston Mayele. Nani watu wa Yanga si mnamjua Fiston Mayele? Watu wa Yanga toka alipotoka Fiston Mayele imeshampata mchezaji wa nani wa kariba hiyo hapo. Na Isa alipotea njia tu nani kuja kucheza Tanzania pale. Watu wa Yanga Fiston Mayele mpaka leo mnamlilia. Basi ndio Olivera Tule. Akienda mbele tachi yake inakuwa kama ya Fiston Mayele. Mwamba mmoja ambaye kapita Tanzania, lakini sasa hamna matunzo na ndio maana akaamua kuondoka. Acheni kelele, acheni mpira uchezwe. Acheni mpira uchezwe. Acheni marefali wachezeshe mpira. Na nimempongeza sana Paul Makonda kwa kauli yake aliyozungumza kwamba ameona Watanzania wengi zaidi wamemuunga mkono, wamempongeza refari kutoka Kenya. Hiyo ni fundisho, na akataka kuwaambia kwamba marefali wa Bongo mnakwama wapi? Marefali wa Bongo sio kwamba si hatuwalaumu kwamba Hawana kiwango cha kuchezesha mpira. Marefari wa Bongo ni marefari wazuri kabisa, hata World Cup wanaweza kuchezesha, lakini wanakuja na matokeo ya uwanjani kwamba fulani lazima afe. Wanakuja wamebeti, mtu kashabeti kama bwana, kesho bwana, ile ngoma mimi naitoa suluhu naibutua pale tayari, yani tayari kashabeti pale, na ndio maana si hatuwataki. Na nimeangalia kuna klipu moja Dominic Salamba analalamika, lakini mwisho wa siku anapata hasira, anasemaje? Basi bodi ya ligi iingie makubaliano na marefari wa nje, marefari wetu wakae kwanza pembeni wajifundishe. Na ndio maana sisi kijiji cha Mwembe Simba sisi huwa tumepambana mpaka marefari kutoka nje wanakuja. Angalie dabi ya jana ile kati ya Zamaleki na National. Refari katoka wapi? Katoka Ujerumani. Kwa hiyo si kauli zetu sisi zinafika. Marefari ametoka Ujerumani, Zamaleki kapasuka. Lakini mechi zote Zamaleki alikuwa anampiga kama ngoma na National Ahli kwa marefari wa Misri. Lakini baada ya kuletea marefari wa Ujerumani, Zamaleki jana kapasuka, na ndio tunachotaka sisi hapa. Kwa hiyo Dominic Salamba unaungana na sisi kusema kwamba marefari watoke nje, lakini unajificha kwenye mlango kama wanasema bodi ya ligi na TFF sijui na chama cha marefari wanaionea klabu ya Yanga. Hamna maonevu. Kama marefari wangetenda haki mechi na Azam na mechi na Yanga, Yanga haongozi ligi. Wewe si mchambuzi, jifungie chumbani kwako ukiwa peke yako. Angalia hiyo mechi kati ya Yanga na Simba, goli la Selemani Mwalimu Gomez, mtoto ambaye ana miaka 20 tu, linakataliwa. Imekataliwa goli ile pale, wakati ni goli ni halali kabisa. Wanakuja ile kamati inayoendesha ligi wanakwambia goli ni halali kabisa. Sasa wewe na kamati ile inayoendesha ligi, wewe nani zaidi? Angalia mechi na Azam, penalti ya Libasse Gueye ambaye mwamuzi mdogo tu kutoka Kenya pale kaona jambo lile katoa penalti pale, lakini mwamuzi Alajigi anameza filimbi. Nasor Saiduni amekamata mpira konga kabisa mpira, yuko mwamuzi anaonana na Nasor Saiduni anageuka anaanza nani. Na ndio maana marefa tumesema sisi marefa wetu sisi mashamba yako mengi, mashamba ya miwa yako mengi huko Mtibwa, kunaweza wanaenda wakajichimbie tu kule kwa nani, wakalime nani miwa huko, watu wote sukata shukuru. Lakini kuchezesha mpira tunataka marefari wa kigeni, na mimi naungana mkono kabisa na Dominic Salamba kwamba bodi ya ligi ihakikishe kwamba tunawaajiri marefari kutoka nje, na ndio mpira wetu utakuwa pale. Tusingepaza sauti, bado tulikuwa tunachezesha na marefari ambayo wa mchongo. Mtu ana kilo 5 za nani za mchele msingi wake kupika pilau, anachukua filimbi pale. Anachukua filimbi pale. Hatuhitaji marefari wa namna hiyo, na ndio maana namuunga mkono sana Paulo Makonda kusema kwamba marefari wa Bongo wajitathmini, na ameenda mbali zaidi kuambia BMT wakae na hao na kae na hivi vyombo hivi kama si TFF, wakae na bodi ya ligi, wakae kwa waangalie marefari ambayo kwa nini lawama zinakuwa nyingi. Na mimi nataka kumshauri tu nani Mheshimiwa Paulo Makonda, waziri kijana, ana maono ya mbali, anataka nchi yake iende katika masuala ya mpira kimataifa pale. Nachoona kitu kimoja, sio kwamba BMT au TFF, kwa sababu kuna TFF wameingia mkataba na TAKUKURU, wakati mimi nishautilia shaka kusema kwamba vipi unaingiaje na chombo ambacho yani TAKUKURU anatakiwa wawe huru, kwa sababu kile ni chombo cha serikali, hakitakii kuingia yani makubaliano na chama chochote cha michezo, kwa sababu watashinda kufanya kazi yani kazi kwa uweledi. Nachoomba Mheshimiwa Paulo Makonda, ikiwezekana TAKUKURU imeshafika sasa hatua kwamba TAKUKURU waingie katika mpira wa Tanzania, watuibulie madudu yaliyokuwa ndani, mpira wote utakuwa. Na mimi nachosema, tumeandaa AFCON 2027. Kama refari kama tutapata marefari hata watatu wakaingia katika kafu, yani wakawa wanacheza mashindano haya, basi tutakuwa tumepiga hatua. Lakini mimi na uhakika kabisa kwamba kwa sababu Azam wanaonyesha ligi, watu wanaona madudu, madudu. Kwa hiyo kafu ni watu weledi, hawawezi kumchagua refari kutoka Tanzania kwa madudu ambayo anayafanya, ambayo nchi yani dunia nzima inayoona. Azam amekuja kutuumbua Azam. Yaani Azam amekuja kutuumbua yani Azam, kwa sababu Azam mpira unaonekana duniani kote. Ukienda Afrika watu wanaona duniani, wanaona na hii mechi zetu. Kama hii mechi ya jana, kuna watu wa Kenya wamesemaje, yani kuna watu wa Kenya wameongea wamesemaje?
Kwamba Kenya ilisimama kwa sababu ya kumwangalia refari wao anaenda kufanya nini katika dabi ya Tanzania. Kenya imesimama, nchi ya Kenya imesimama, watu hawajafanya shughuli, mambo yao sio ya kisasa yamesimama kwa sababu ya kumwangalia tu refari wao yule anaenda kuleta kitu gani katika dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Afrika, dabi namba 5 Afrika. Watu wajifundishe, na ndio maana mheshimiwa, ikiwezekana TAKUKURU wala tusizunguke na nini, CBMT, sio TFF, sio bodi ya ligi, hakuna kuwapa mamlaka hayo. TAKUKURU waingie tu moja kwa moja, kwa sababu ni chombo cha serikali yaani kimechaguliwa na mheshimiwa mwenye nchi yake, mwana michezo namba 1. Kwa hiyo bora waingie tu moja kwa moja, wasipitie mlango wa nyuma kuingia si mkataba si na bodi ya ligi. Haya, mwisho kiongozi wa bodi ya ligi kaingia mikataba feki, TAKUKURU mtamkamata? Hamwezi, kwa sababu kuna mkataba pale. Lakini mkiwa open kama walivyokuwa TR nani, kama ilivyokuwa Italy. Italy hakuna kamati moja ambayo iko kama TAKUKURU. Tuelewane hapa. Italy kuna kamati inaangalia michezo kwa ukaribu, iko ya kiserikali, lakini iko kama TAKUKURU imekaa pale. Ukifanyika uharibifu, anakamatwa mtu anawekwa ndani. Kina Gattuso, kina Paolo Maldini wamehojiwa na TAKUKURU. Juve walishushwa daraja kwa sababu ya upangaji wa matokeo. Juve. Kuna waziri mkuu mmoja Bernard Tapie ndani ya Ufaransa alikuwa na timu yake pale. Alikuwa na timu yake ikaonekana kama imepanga matokeo. Alikamatwa hata kina Bruce Grobbelaar. Watu wa zamani tunaongelea mpira, ukisema tunaongelea mpira njoo kwa Mwaipaja OG na vitu vya zamani vingi zaidi. Bruce Grobbelaar, raia wa Zimbabwe, golikipa wa zamani wa Liverpool, naye tayari alikaa katika nondo ya nondo anahojiwa kwa matokeo ya uwanjani, mpaka ikafikia hatua waziri mkuu wa Ufaransa Bernard Tapie aliondoshwa katika kile cheo kile na katiwa ndani kwa sababu ya upangaji wa matokeo. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Makonda kuwataka kwamba marefari wa Bongo hawa wajifundishe. Kwa nini watu wadau wa mpira wanataka kuna nini marefari kutoka nje, na mpira ndio umeikamata nchi. Mpira, swala la mpira watu wanazungumzia sasa leo dabi, leo nchi nzima leo hakuna cha mazungumzo aina yote isipokuwa ni dabi tu. Watu wanazungumzia dabi. Watu hata si swala la kupanda nauli, yani nauli halina nafasi kwenye mpira sasa. Watu wanazungumzia dabi tu. Nini maana yake? Na maana mpira umewashika watu, kwa sababu mpira ndio maisha yetu na mpira ndio furaha yetu. Hata kama umefungwa kwa uhalali bado huwezi kuumia, utapata nafasi ya kuzungumza kwa wachezaji wao wamefanya makosa. Lakini refari akiamua matokeo anaamua tu kwa matakwa yake, kwa sababu amebeti huko, ndio matokeo yake. Kuna watu wanazimia, kuna watu wanakufa. Kwa hiyo tunataka kama marefari, na hoja ile ya Salamba naunga mkono kama marefari, bodi ya ligi iwaajiri marefari kutoka nje. Wabongo watafute mashamba, wabongo watafute matanuri ya mikaa, wakachome mikaa yao. Basi tumewachoka, kwa sababu tumewachoka. Wanasababisha matatizo katika viwanja, wanasababisha matatizo katika viwanja. Tunataka bwana mpira, ligi tumeibrand hapa, hataki ishuke chini pale. Azam wameibrand club ya Azam Media wameibrand ligi. Hataki ligi ichezewe na mtu aina yote pale. Tunataka ligi iwe namba 5 kweli duniani. Kama ni namba 5 Afrika iwe namba 5. Tunataka marefari wa kibongo ili wawe na hiyo namba 5 waende kuchezesha Afrika. Si inakuja hapa nani bongo hapa inakuja, tutaona kina Kayoko kama atapata nafasi pale. Hawezi kupata nafasi, uwezo huo hawana. Na nimefurahi zaidi kumsikia kama waziri mkuu nani Makonda huyu kusema kwamba VAR inafungwa Arusha, inafungwa Dar es Salaam, inafungwa sio katika uwanja gani, kwamba wanaanza kufunga VAR. Sasa ndio tutaona kabisa kwamba hukumu za kweli zinakuja. Hapo ndio hukumu inakuja. Kuna watu wanaiogopa VAR, wanaiogopa kwa sababu kama ingekopa VAR goli la Selemani Mwalimu lile pale chuma pale, watu wangezimia tu pale. Tumewaonesha kwamba mlisema mnatuhitaji sisi pale. Tuliwauliza suluhu la Zanzibar mmeipata wapi? Simesema nyewe nani gereza sio la nani si Guantanamo lile pale. Sasa pale kuna gereza pale hamna tambo. Kawaida ya gereza ili mada apate shuruba na mfungwa lazima kuwe na mbo, yani ukubwa wake kama kidole changu hicho ukubwa wake. Hamna hata mbu.
Kuna perfume nzuri imenukia tu pale, kuna magodoro mazuri watu wamelala tu pale, tumelala na tukatoka na ushindi. Sasa nyie mnakuja katika lango la Hormuz, sisi ni Wairani.